Eneo la reli ya SGR, reli ya SGR kufanyiwa hujuma. Tunaona mradi wa reli ya SGR tumefanya vizuri kwamba reli hii ilikuwa ikisafirisha watu kati ya 300,000 mpaka 400,000 kwa mwaka, lakini hivi sasa ndani ya miezi 5 SGR sasa baada ya kuanza imesafirisha abiria 1200. Haya ni mafanikio makubwa na ya kujivunia, ingawa katika siku za hivi karibuni kunaripotiwa mradi huu wa reli ya kisasa SGR kufanyiwa kila aina ya hujuma. Mara treni imesimama kwa masaa kadhaa njiani, mara hitilafu za umeme inayopelekea treni kushindwa kuendelea na safari. Changamoto nyingine ni kutokuwa na utaratibu wa kuwarejeshea nauli au kuwabadilishia ratiba ya safari kama ilivyo kwenye mabasi na ndege kwa abiria ambao wameshindwa kusafiri lakini walikwisha lipa nauli. Ucheleweshaji wa mradi wa SGR. Sasa mradi wa ujenzi wa SGR ya kipande cha Mwanza Isaka kilomita 341 umefikia asilimia 60.28. Wakati huo ulipashwa kukamilika Disemba 2024. Kwa hiyo sasa hivi uko asilimia 60.28, lakini ulitakiwa ukamilike 2020. Kwa hiyo tuko nyuma sana. Kipande cha Makutupora Tabora kilomita 368 umefikia asilimia 14.53, ambapo mkataba wa mradi huu umebakiza miezi 10 tu kuisha kati ya miaka 4 ya utekelezaji. Kwa hiyo ndani ya miaka 4 utekelezaji wake ni asilimia 14.53 tu, na umebakiza miezi tu mkataba kuisha. Kipande kingine cha Tabora Isaka kilomita 165 umefikia asilimia 6.08, mradi ambao umebakiza mwaka mmoja tu na nusu kuisha, lakini bado una asilimia 6 tu ya utekelezaji. Mkataba wake wa miaka 3. Katika mkataba wake wa miaka 3, hivyo serikali na nusu kuisha mkataba wake wa miaka. Kwa hiyo nao huu umebakiza mwaka mmoja tu mkataba wake kuisha wa miaka 3 na nusu. Tabora Kigoma imefikia asilimia 6.48. Mkataba huu umebakiza mwaka mmoja tu na nusu kukamilika kati ya miaka 3 na nusu ya mkataba. Kwa hiyo kiujumla hii miradi ya SGR imechelewa na iko nyuma ya mkataba. Sasa kwa nini imechelewa? Sababu gani zilizopelekea tuchelewe kwa kiwango kikubwa hiki? Ni jambo ambalo linalotakiwa kuchukuliwa hatua za haraka ili kuhakikisha kwamba miradi hiyo inatekelezwa kwa wakati. Kama hazijachukuliwa hatua mahususi, miradi hii haitakamilika na inaweza kupelekea kupigwa faini riba kubwa na variations na kusababishia serikali hasara kubwa. Ndege na viwanja vya ndege. Kwenye eneo hili la ndege na viwanja vya ndege, jambo pamoja na kampuni za ndege Tanzania ATCL kuwa na jumla ya ndege 16 ikiwemo ndege moja ya mizigo, lakini kampuni hii imekuwa na tabia ya kuchelewa na kubadilisha ratiba za safari, hali ambayo imekuwa ikileta usumbufu mkubwa kwa wateja. Booking ya ndege kwa wakati mwingine kuonyesha ndege imejaa, lakini baadaye ndege inaondoka huku siti nyingine zikiwa wazi. Kuna viwango kidogo cha safari za ndege za kimataifa, hali inayosababisha kupoteza mapato kutokana na matumizi yasiyotosheleza ya uwezo wa kupoteza mapato kutokana na matumizi yasiyotosheleza ya uwezo wa ndege. Pia kampuni ya ATCL imekuwa ikiripotiwa kupata hasara kila mwaka mfululizo miaka 6, ambapo mwaka wa fedha 2022 2023 imepata hasara ya bilioni 56.64. Mwaka ikipangiwa viwango vidogo vya ukusanyaji wa mapato na imekuwa haifikii malengo kikamilifu, na huku ikiacha kodi nyingi bila kukusanya. Baadhi ya changamoto ambazo TRA inazipata katika ukusanyaji wa mapato ni hizi zifuatazo. Moja ni ucheleweshaji wa maamuzi katika mahakama za rufani za kodi. Katika mwaka husika Watu waliokata rufaa kwenda kwenye mamlaka za rufani za kodi kwa nchi yetu zimekuwa zikiongezeka kila mwaka. Kwa mfano mwaka 2020 2021 watu walio mpaka mwaka wa fedha unaisha trilioni 5.19 maamuzi yalikuwa hayajatolewa mahakamani. 2021 2021 2021 2021 2022 kulikuwa ni trilioni 4.85 zilikuwa hazikukusanywa mpaka mwaka wa fedha unaisha. Mwaka 2022 mwaka 2023 ikafikia trilioni 10.5 fedha hazikukusanywa. Sasa na hakuna maelezo ya kutosha yaliyotolewa na Wizara ya Fedha kwa nini mashauri haya yachukue muda mrefu kiasi hicho. Inaumiza kichwa sana kwa taifa kama Tanzania lenye matatizo rukuki yanayohitaji fedha kuacha kiwango kikubwa cha kodi kikibishaniwa katika mamlaka ya rufani na kodi kwa muda mrefu. Na shauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi ikatanzue vikwazo vinavyochelewesha kuamuliwa kwa mashauri ya kikodi katika mahakama za rufani za kodi na kushinikiza ukusanyaji wa kodi husika, ambapo naamini tutashinda katika kesi hizo, tutashinda sio chini ya 50% na hivyo kuiwezesha nchi yetu kukusanya zaidi ya trilioni 5.25. Swala la tatu linalotukwamisha, linalotupotezea mapato mengi ni usimamizi wa malimbikizo ya kodi, usimamizi na malimbikizo ya madeni ya kodi yasiyo na kesi mahakamani. Tumefika mahala mpaka hata kesi ambazo hatuna kesi mahakamani, lakini fedha hazikusanyi. Umeshafanywa assessment, mtu ameshafanywa assessment, kila kitu kiko sawa sawa, anachotakiwa ni kulipa tu kodi. Sasa kwa mwaka 2020 na kwa mwaka 2020 na 2020 2021 TRA walishindwa kukusanya mapato ya jumla ya shilingi trilioni 7.54, mapato ambayo yalishafanywa assessment, hayana changamoto yoyote, lakini hayakuweza kukusanya. Pamoja na kwamba taarifa zinazoripoti za mwaka 2021 2023 na mwaka 2022 2022 23 hazikuripoti juu ya jambo hili, lakini kwa kuwa madeni haya hajatolewa taarifa ya kulipwa hadi sasa, naamini kuwa yamezidi kuongezeka na kuikosesha serikali mapato kwa kiwango kikubwa. Kitendo cha TRA kushindwa kukusanya mapato ya serikali pasipo kuwepo na kesi mahakamani kunaleta mashaka makubwa juu ya uadilifu wa watumishi wa TRA na kwamba michezo ya aina hii imekuwa ikipoteza mapato mengi ya serikali. Na shauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kufuatilia sababu za msingi zinazowafanya maafisa wa TRA kushindwa kukusanya mapato baada ya kufanyiwa ukadiriaji wa kodi na bila kuwepo kesi mahakamani, na kushinikiza kuchukuliwa kwa hatua za kukusanya walau trilioni 5.655 sawa na asilimia 75 ya kodi inayodaiwa. Tatu, kufuta malimbikizo ya kodi. Mwaka 2019 2020 serikali iliripoti kuwepo kwa malimbikizo ya kodi ya jumla ya shilingi trilioni 360 kutoka kwenye makampuni ya madini yanayotokana na usafirishaji wa mchanga, yani makinikia, nje ya nchi, ambapo madai hayo kodi yalikuwa yakibishaniwa katika mamlaka za rufani, yani TRAB, TRAT pamoja na KET, yenye thamani baada ya kubishaniwa katika mwaka 2020 2021, mwaka 2020 20 na mwaka 2020 21, mashauri ya malimbikizo ya kodi za makinikia yaliamuliwa katika mahakama za rufani za kodi, yani TRAB, TRAT na KET, yenye thamani ya shilingi trilioni 5.595 na mahakama kuagiza kufanyika mazungumzo, yani negotiations, kati ya serikali na walipa kodi, yani makampuni ya madini ambayo ni North Mara Gold Mine, Pagea Minerals Limited, Bulyanhulu Gold Mine, ABG Exploration na kuweka utaratibu wa namna ya kulipa. Pia kiasi cha shilingi trilioni 343.5 iliondolewa katika mahakama ya rufani za kikodi na kurudishwa kusikilizwa na TRA. 2021 serikali ilieleza kuwa madai hayo yalifutwa kutokana na makubaliano yaliyofanyika baina ya serikali na makampuni ya madini. Hii ni kinyume cha sheria kwa kuwa waziri wa fedha na TRA hawana mamlaka ya kisheria kufuta madeni ya nchi bila ridhaa ya bunge. Na shauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kushinikiza madai ya malimbikizo ya kodi kwa makampuni ya madini makinikia kiasi ya shilingi trilioni 5.595 na kwamba hatua za haraka zinapaswa kuchukuliwa kufuatia Zinatakiwa kuchukuliwa kufuatilia na kukusanya fedha hizo. Maelezo yaliyotolewa na Waziri wa Fedha kuwa madai haya yalifutwa na sherehe kufanyika Ikulu hayana msingi wa kisheria. Utaratibu wa kuagiza mizigo nchini kwa kuchangia makasha, yani cargo consolidation and deconsolidation. Hiyo ni changamoto namba 4 ya TRA. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kupitia Kamishna Mkuu wa TRA Yusuf Mwenda mnamo tarehe 16 Julai 2024 ilikiri kuwa wafanyabiashara wa mizigo ya kuchangia makasha walikuwa wakisafirisha mizigo huku nyaraka zote zikiwa zimeandikwa kwa jina na tini ya consolidator. Nyaraka hizo ni pamoja na bill of lading, commercial invoice, packing lists, TPA documents, payment slips, na kwamba consolidator alipewa mamlaka ya kudai kodi ya ongezeko la thamani kwenye manunuzi, yani VAT input tax, anapowasilisha madai ya VAT refund na za kila mwezi badala ya mwenye mzigo. Utaratibu huu unaenda kinyume na sheria ya kodi na sheria za forodha zinazotaka mizigo na nyaraka zote za wafanyabiashara kusomeka kwa majina na tini namba zao. Kanuni ya the Tanzania Shipping Agency, yani Cargo Consolidator and Deconsolidator Regulation GN 377 of 20 GN, the GN number 337 of 2018, hususan kifungu cha 4 1 B, C na M inasisitiza utaratibu wa kila mfanyabiashara kuwa nyaraka zote za forodha zenye majina na tini yake, ambapo pia kanuni hiyo imekataza consolidator na deconsolidator kugomboa au kulipia kodi mizigo ya watu wengine inapoingia nchini kwa kutumia jina la consolidator au watu wengine inayoingia kwa mizigo inapoingia nchini.